Karibu tena mtazamaji. Mmoja anasema mama anayenyonyesha kule matunda kwa wingi sana. Mtumishi Alex Chiteri akiwa Eldoret. Hujambo Zubeda? Sijambo. Mimi ni Felix TK. Huwa nasikia white chocolate inaongeza maziwa sana, tupe hakikisho tafadhali. Mwingine anasema mama anywe maziwa, ayale mayai na matunda. Mwingine anasema kukunywa Milo. Mwingine anasema Zubeda, hujambo, mama akunywa maziwa na maji kwa wingi. Pia afanye mazoezi, asikae tu nyumbani. Ni Keter kutoka Bomet. Mwingine anasema asikule managu. Ehe, ni Spiral kutoka Nyamira. Mwingine anasema mimi nimesha watu wanywe maji kwa wingi. Mwingine anasema ni Collins Biko, natazama kutoka Huruma. Mama anayenyonyesha hafai kuwa na msongo wa mawazo tena, anafaa na vitu, awe na vitu vya kunywa. Caro, je, kuna vitu ambavyo vinaathiri uwezekano wa mwanamke kupata maziwa au kuna vyakula ambavyo anastahili kula ili kuweza kuongeza kiwango cha maziwa?
Naweza kusema kwamba kuna vyakula mama anastahili kula. Kiwango cha chakula ni cha maana sana.
Na.
Chakula tunasema ni kile chakula cha kawaida, ijapokuwa tuna viwango vya vyakula mama anatakana kula. Tuna standard ile tunasema food groups. Tuna chakula kama mbegu, tuna maharagwe, tuna mahindi, tuna mchele, tuna wimbi, mtama. Alafu pia kuna group ya mayai, maziwa, nyama, mboga. Ya, zote tukihesabu zinakuja group 10. Na kwenye hizi vya group 10 tunasema mama ni vyema awe anaweza kula at least vitano toka zile kwa vikundi vya 10. Yes.
Na hili wazo ambalo huwa lipo kila wakati kwamba unywe Milo, unywe chocolate, unywe maziwa yataongeza maziwa, huwa ni kweli?
Ni kweli, lakini mama anaweza kukuwa na msongamano wa mawazo na hiyo inaweza kutatiza utokaji wa maziwa kwenye matiti. Yes, vile vyakula vyote watu wanataja ni sawa, havina shida yoyote. Vinywaji ni vizuri sana na vile vikundi 10 nimetaja ni vizuri sana kwa mama. Yes.
Na kuna vyakula ambavyo mwanamke hastahili kutumia, kwa sababu kuna mmoja amesema asikule managu. Kuna vyakula ambavyo mtu anastahili kujiepusha navyo wakati ananyonyesha.
Kila sehemu ya Kenya naweza kusema kwamba wana vile vyakula wanazingatia na wanaona kwamba zinaweza kuongeza maziwa. Tuseme kama uji, nadhani ni across the country. Ni majimaji na inasaidia mama kupata maziwa. Milo, koko, hizo zote ni nzuri sana. Lakini kuna vile vyakula kama pombe tunasema si vizuri kwa mama. Vyakula vya pilipili, vyakula vinavyokuwa na harufu mno kwa mtoto vinatatiza pia mtoto. Kwa hivyo tunasema wale chakula kama njahe, wale chakula kama uji. Mwanzo tunasema uji ule umeganda ni mzuri sana kwa mama mjamzito ama mama anayejifungua na kunyonyesha. Yes.
Ay, wale wanataka huo uji Meru basi tuko nao kwa wingi.
Aha.
Ndio ilifanya tuko wengine wetu tukaongeza kilo.
Aha.
Mmoja anasema jambo, naitwa Fred, mama anastahili kutumia supu ya mifupa mara anapojifungua, hili huongeza kiwango cha maziwa. Mwingine anasema KTN TV ni Baba Neema kutoka Nairobi Ongwaro, mama anastahili kula vizuri mboga za majani na pia matunda na kutia moyo ya kuwa mama. Mwingine anasema mama anayenyonyesha anafaa kule kitamaduni kama vile njahe, mihogo, sage. Lilian, vitu kama hivi ni vitu ambavyo umepata wanawake wengi kule nje wanang'ang'ana kuvitafuta kwa sababu mtu ameambiwa kitu fulani ndicho kitamuongezea maziwa. Ni kipi ambacho labda umewahi kusikia ambacho watu wanadhania kinafanya kazi na hakifanyi kazi?
Nakumbuka katika tamaduni ya sehemu fulani ya nchi yetu, na nafikiri pengine imesongwa na wakati, isipokuwa kuna wengine bado wanafanya vile. Wanasema kwamba mama anatakana apawe mvinyo ambao ni mkali, na hata utasikia wakisema kwamba kuna aina fulani ya bia mama apate kutumia ili ule uchungu wa baada ya kuzaa upungue na aweze kupata maziwa ya kutosha. Tunajua kwamba ukitumia kileo chochote kitaingia kwenye damu ya mama na punde tu kitaweza kuchanganya na vitu vingine vilipo mwilini, na huenda pia ikampatia tatizo baadaye na pengine ikadhuru pia ule mtoto.
Mm.
Kwa hivyo si vizuri kutumia vileo, sio vizuri kutumia vitu vikali kama vile pilipili.
Mm. Mm.
Na pia ukipata kwamba kuna baadhi ya vile vitu ambao unaambiwa pengine ni vya kitamaduni, unaambiwa utumie na unasikia pengine roho inachafuka ama vinakudhuru, pia hivyo usitumie, sababu pengine utaona pia kuna vitu wakati hata mtoto ataanzia kunyonya na ukivitumia utapata pia vinatatiza mtoto.
Mm.
Utapata mtoto wakati mwingine ataanzia kulia bure, ama unaona kama hajatulia, ni kama ana msokoto wa tumbo. Saa zingine utapata pia kijasho chembamba. Kwa hivyo ile ni kusema kwamba kuna kitu pengine umetumia na kimepitia kwa maziwa yako, na pia si vizuri kwa ule mtoto akitumie.
Kuna naam.
Na pia vile pia madawa.
Mm.
Tuangalie saa zingine kina mama watapata kusokotwa na sehemu ile mtoto alikuwa amekaa kwenye uterus kwa ajili ina contract, na utapata pengine mama anahisi uchungu sana. Kama unasikia hiyo contraction inakuja na uchungu mwingi, mwambie muuguzi wako ama daktari, ama waenda kwa kituo cha hospitali, ama uone pengine ile damu inakutoka inatoka kiwango ambacho ni kingi zaidi, usijitibu, nenda hospitalini, sababu kuna madawa pia ukitumia yatapita kwenye damu yako na kupita pia kwenye maziwa, na wakati unanyonyesha mtoto itamdhuru.
Mm. Mm. Naam, na umetaja jambo la maana sana kwa sababu nakumbuka wakati mtoto wangu alikuwa bado mchanga, tulikuwa tukielezwa kwamba jiepushe na vyakula hasa ambavyo viko na gas kwa sababu huenda vikampatia mtoto gas. Karo, kwa kuchangia hili, kuna aina fulani ya vyakula ambavyo vimegundulika kwamba wakati mama anakula vinaweza kumdhuru mtoto. Kuna vile ambavyo labda unaweza kutaja?
Ni kweli kwa mfano kama maharagwe, mama wengi wakila wakiwa wananyonyesha huwa wana complain juu ya gas.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanalalamika juu ya garlic ama kitunguu saumu, pia hiyo hufanya wanakuwa na gas.
Mm.
Kuna wengine wanalalamika juu ya ginger, pia hawa husema wanapata gas. Kwa hivyo inategemea na mtu binafsi, na lakini tunahimiza ikiwa utajihisi ya kwamba umepata shida kama hii, basi epukana na hivi vyakula kwa huo muda.
Naam. Mm.
Ndio.
Na pia tunaelezwa kwamba majani chai pia si mazuri. Chai ambayo inatumia majani si nzuri kwa watoto, au kahawa, ni kweli?
Kahawa, majani tunasema wamama wafunge kidogo.
Mm.
Wanaweza kufungua baada ya miezi 6 kwa sababu kipindi cha kuzaliwa hadi miezi 6 tunataka mama awe na matatizo machache sana kuhusu kunyonyesha. Na majani wengine wanasema inakata maziwa, inapunguza kiwango cha maziwa.
Mm. Mm.
So tunasema afadhali watumie koko ama uji, ile haina harufu na pia nguvu sana kuweza kukata maziwa kwenye mama.
Na pia nitakuwa nikipokea kauli na maswali. Lilian, kabla niulize swali hili ambalo limetumwa na Caro, kuna yule ambaye alikuwa akiuliza endapo ananyonyesha mtoto agundue kwamba ana mimba, anastahili kuendelea kunyonyesha yule mtoto au aache?
Mama anaweza kuendelea kunyonyesha, haina shida mpaka tuseme kama akifikisha mimba ikifikisha miezi 7 8 hapo basi anaweza kuacha.
Mm.
Lakini ikiwa bado mtoto mimba ni changa, anaweza kuendelea kunyonyesha.
Mm. Mm.
Ijapokuwa tunamuhimiza ale vizuri, ajiandae kuweza kunyonyesha huyo mtoto mwingine atakapokuja.
Mm.
Ndio.
Naam, Lilian, pia kipindi hiki cha corona kuna wengine labda wamekuwa na wasiwasi, tuseme mama amegunduliwa kwamba ama amepatikana na corona. Wengine wao wanaona kwamba labda akinyonyesha mtoto anaweza kumwambukiza. Je, kumnyonyesha mtoto ukiwa na corona ni sawa?
Kabla hata tukifika hapo, ningependa tu kuhimiza vile Karo amesema kwamba iwapo baada ya kuzaa una ule mtoto mchanga na una mwingine, kwa sababu unaweza pata mimba, unaweza zaa mara mbili kwa mwaka.
Mm.
Upate ule mtoto mchanga hajamaliza mwaka mwezi, na umerudi kwa hali yako ya kawaida na umepata mimba, itamaanisha kabla mwaka uishe tangu uzae huyu mtoto mwingine utakuwa umepata yule ambaye anamfuata.
Mm.
Kwa hivyo tunasema baada ya kuzaa utaweza kumnyonyesha yule mtoto mdogo, usimnyime ule mwingine titi kabisa, sababu angekuwa ni mapacha wote wangenyonya.
Na vile unaendelea kunyonyesha ndio maziwa yanaendelea kuwa mengi. Kwa hivyo pia utaongea na muuguzi wako ama daktari ama mhudumu wa afya, mtaweza kuzungumza na uangalie utaratibu ule utatumia. Na vile tunasema hiki ni kipindi cha corona, na tunapata kwamba kuna mama ambao wamejifungua na pengine wataweza kupata maambukizi. Wakati wanapata yale maambukizi, hatuwaambii wasinyonyeshe mtoto, sababu hakuna thibitisho kwamba sayansi imefanywa ama uchunguzi umefanywa, hakuna research imefanywa kwamba ikaonekana kwamba mtoto ambao amezaliwa na ananyonya na mama apate COVID-19, ule mtoto atapata kwa kunyonya. Kile tutasema ni kwamba ule mama wakati amepata ile COVID-19 inastahili afuate taratibu zote za kuepusha wengine kupatwa na COVID-19, ikiwa ni pamoja na yule mtoto mchanga. Kwa hivyo wakati atanyonyesha, lazima avae barakoa yake, lazima aangalie usafi wa mikono yake, lazima aangalie usafi wa mazingira yake. Kwa hivyo baada ya kumnyonyesha ule mtoto, ataweka mtoto kando na afanye hata ile social distance na yule mtoto. Kama yule mzazi wa kiume yuko karibu, ni jukumu ya kusupport yule mama kwamba kwa ajili tunajua pia ile rooming in, ile kukua na mtoto karibu pia iko na effect kwa mtoto. Kwa hivyo yule mama hatamweka tu mtoto kando, mtoto yuko peke yake. Pia yule mzazi mwingine lazima amchukue yule mtoto, anamkumbatia, anamshika, anampatia lile joto la mwili na pia hata kumpapasa yule mtoto ili asikie ni kama ametengwa, yuko peke yake kwa nafasi yake peke yake.
Naam. Mwingine anasema bibi yangu alijifungua na hataki kunyonyesha, anaamua kukama matiti. Ni poa? Karo, ni sawa? Ukatae kumnyonyesha, ukame tu umpatie kwa chupa.
Hiyo sio sawa. Tunahimiza kina mama waweze kuweka mtoto kwa matiti aweze kunyonya, kwa sababu anapokamua yale maziwa, huyo mtoto anakunywa hayo maziwa na nini? Huenda ikawa ni chupa, na chupa tunasema si nzuri kwa mtoto. Wacha mama aweze kunyonyesha mtoto aweze kukomaa, kuweza kunyonya na kukomesha hizi jaws. Jaws ikiwa zimekomaa, basi mtoto kama huyu atakula, hana shida. Lakini ikiwa mtoto atapewa na chupa, basi inamfanya anakuwa mvivu atakukula, anakuwa mtoto wa shida kulisha. Yes.
Kuna wengine wanasema ile wakati mwingine inakuwa ni tabu kunyonyesha, mtoto anashindwa kushika titi vizuri, ile kama chuchu inakuwa ni tatizo mtoto kuishika. Wale ambao wana tatizo kama hilo wanastahili kufanya nini ili mtoto aweze kupata ile chuchu vizuri?
Asante sana, nilikuwa nangojea hilo swali. Mara nyingi hizo ndizo shida zinapata kina mama, kutoweka mtoto kwa matiti vizuri, kumshika mtoto vizuri aweze kushika lile titi na akalinyonya vizuri. Tunasema skills mbili. Moja tunaita attachment, tunasema mtoto aweze kulatch ama kushikilia ile matiti vizuri. Na hasa upande wa chuchu, kina mama wengi wanaweka mtoto kwa chuchu wakifikiria maziwa yatatoka kwenye chuchu. Maziwa hayako kwenye chuchu, maziwa kwenye titi, na kuna zile sehemu mpaka mdomo za mtoto ziweze kusisimua ndio maziwa yaweze kuteremka. Mdomo wa mtoto isiposisimua, basi maziwa hayataweza kutoka. Chuchu ni kama mfereji. Unapofungua una switch on alafu maziwa inateremka, lakini kama ni chuchu peke yake basi hayawezi akateremka. Kwa hivyo mama lazima ajifundishe kuweka mtoto kwa matiti vizuri na kumshika vizuri. Yes.
Kumshika vizuri ni vipi?
Tunasema positioning. Tunasema kwamba mama aweze kumkumbatia mtoto vizuri. Tunasema tumbo ya mama na mtoto iweze kuguzana. Mama aweze kusupport makalio ya mtoto na mkono mmoja, na mdomo wa mtoto uweze kulenga lile titi la mama. Hapo ndipo tunasema kwamba positioning iko sawa kwa huyu mtoto. Na kwenye kushika matiti ama latching, tunasema kwamba mdomo wa mtoto lazima uwe pana kama mdomo wa samaki. Midomo za chini, lips za chini ziwe zinaweza kujikunja kidogo. Sehemu ya juu ya matiti, hiyo rangi nyeusi iwe inaweza kuonekana sana. Hapo ndipo tunaweza kusema kwamba mtoto ameshika matiti vizuri. Na pia kidevu cha mtoto Lazima kiguze sehemu ya matiti ya mama, sehemu ya chini.
Na kuna wakati nakumbuka tulikuwa tukielezwa wakati tulikuwa tunafunzwa jinsi ya kunyonyesha watoto, unaambiwa kuna wakati mwingine unadhania kwamba mtoto ananyonya lakini hanyonyi, unampa tu hewa mtoto. Utajua vipi endapo mtoto kweli ananyonya au ni ile tu yuko pale kwenye titi lakini hakuna kitu ambacho anafanya?
Kuna sauti hutoka ya kuonyesha kwamba mtoto ananyonya hewa, na mtoto atakani kutoa hiyo sauti wakati ule ananyonya. Kwa hivyo tunasema attachment ama latching on the breast lazima iwe imekamilika vile nimeeleza, na pia kumshika na kumkumbatia, kumuinua vizuri ndio aweze kukaa kwenye titi vizuri.
Naam.
Hiyo hewa hutokea wakati ule latching iko very poor, na pia hiyo inapeana matatizo kwa mtoto kwa sababu mtoto anameza hewa nyingi, na pia hiyo sasa inafanya mtoto wakati mwingine anaanza kusikia ni kama anaumwa kwa sababu ya hiyo hewa.
Naam.
Yes.
Naam, kwa kumalizia Lilian, kwa sababu namuona Mary Atwoli anataka kutufukuza hapa studioni. Kuna mmoja anasema mtoto kucheuka ama kutoa hewa tumboni ni muhimu sana. Nilipoteza mtoto sababu mtoto alinyongwa na maziwa. Ni Musau akiwa Mlolongo. Pole sana. Matatizo kama haya mtu anaweza kuyaepuka vipi wakati ambapo labda mtoto kama huyu amenyonya alafu kisha baadaye anakuja kusakamwa na maziwa?
Asante, na ningependa kumwambia Musau pole sana kwa yaliyokupata. Na vile tunahimiza ni kwamba ukishamnyonyesha mtoto wako, unamshika, unamwekelea kwenye bega kama amesimama, na usimsugue popote, mweke tu. Iwapo umemweka akiegemea kwenye pande yako ya kifua na bega vizuri, utasikia mwenyewe anateuka, utasikia anatoa ile hewa. Na ni vizuri pia ukishamnyonyesha mtoto usimweke chini immediately kama amelala. Umshike kwa muda, uone kama kwanza umwekelee kwenye bega, usikie hiyo hewa imeenda, usikie kwamba ametulia, umshike, umtizame kabla umweke chini. Na tunajua kwamba watoto wengi wamesakamwa na maziwa wakati wanateuka kama wamelala. Unakuja kupata kwamba mtoto aliteuka, yale maziwa yalimfunga kwenye mapua na pia akamsakama. Kwa hivyo tuangalie hiyo sana. Kile kingine ningependa tu kuongezea ni vile Karo amesema, wakati unamshika mtoto ukimnyonyesha, mshike vizuri, tumbo lako liangalie nne na lake liwe tumbo la mama na mtoto zinaguzana. Pia kuna desturi siku hizi tumekuwa watu wa simu za rununu. Unapata kwamba mama anamnyonyesha mtoto, yuko very busy kwa simu yake, ama mama anamnyonyesha mtoto, hamtizami mtoto wakati ananyonya, yuatizama TV, anaona pengine kipindi ama sinema ama kitu chochote, ama mama anamnyonyesha mtoto na anaongea na watu wengine. Tunasema pia hiyo kumshika vizuri, kumpa titi vizuri, pia umtizame mtoto, kuna that communication ya mama na mtoto. Na pia kama mtoto ananyonya, utaweza kumtizama na uone kama ananyonya na ana struggle ama ananyonya unaona anafurahia. Saa zingine utaweza kuona hata mtoto amenyonya na ameacha titi upesi, utataka kujua ni nini kinaendelea. Kwa hivyo wakati unataka kumnyonyesha mtoto, weka maneno mengine yote kando. Chukua mtoto wako, mnyonyeshe, mtizame, na pia baada ya hiyo mweke ateuke, alafu pia uendelee kumwangalia.
Kwa neno moja, kumlalisha mtoto kwa tumbo inasaidia pia kuteuka, kumsaidia kuteuka.
Hatutasema kwamba utamlaza mtoto chini ili ateuke, sababu wakati unamweka hivyo, je, akiteuka alafu aweke kichwa chini na maziwa yalikuwa yanatoka, nini kitafanyika?
Naam. Naam.
Kwa hivyo njia ile nzuri ni kumweka kwenye bega.
Ai. Ole Simon kutoka Narok, mama akunywe supu na mafuta ya mbuzi sana. Mwingine kutoka Mombasa, samaki wa kuchemsha ni bora sana. Asante sana mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Natumai umejielimisha kwa wale ambao mnapanga kupata watoto au wale mnanyonyesha au wale mko na ujauzito. Natumai kwamba mmeweza kujielimisha. Tumekuwa naye Lilian Mutua ambaye ni mkuu wa huduma za afya katika mamlaka ya NMS, na tumekuwa naye Caro Omufira ambaye ni mtaalamu wa lishe bora na unyonyeshaji wa watoto katika mamlaka ya NMS. Mary Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.